Majira ya asubuhi, wakazi hawa waliamshwa na kilio cha msichana mmoja ambaye alikuwa amelala nyumba moja na waathiriwa, akikimbilia usalama wake baada ya kushuhudia wenyeji wake wakiuawa.
Wamekimbizana na mtoto mpaka kwa njia huko, mtoto akipiga nduru, mtu wa pikipiki akaweka mtoto mpaka kwangu, mtoto anapiga nduru, mtu wa pikipiki akasema walikuwa wanataka kuua mtoto, ndio huyu. Asi ndio nikauliza mtoto ni nini, akasema amenifuata mpaka kwa njia, huyu mtu ndio ameniokoa.
Inaripotiwa kuwa usiku wa Alhamisi mshukiwa alimnajisi mwanamke mmoja jirani ya waathiriwa ambaye alikimbilia boma hilo kujifariji, lakini asubuhi ilipofika, mshukiwa ambaye alikuwa yungali katika eneo hilo akawashambulia mume na mkewe.
Mzee kufika hapo akaona na huyu aka anaua mama. Mzee vile alipiga nduru akasema, wewe kwa nini huko unafanyaje mama? Na anawacha mama, anakuja kwa mzee na anampiga jembe na mzee anaanguka chini. Na anamkatakata kabisa kichwa, akakata, akampendua, akakatakata mgongo yote. Akamaliza na akarudi kwa mama, akaona mama hajakufa, akarudia kukatakata mama kabisa.
Tayari mshukiwa amekamatwa, ingawa wakazi wangali wanahofia usalama wao, kwani haijulikani iwapo mshukiwa alifanya unyama huo kwa madhumuni ama ni kutokana na changamoto za akili.
Sababu hatafungwa na atarudi na atamaliza watu. Hiyo ndio inatuuma, kumaliza watu kwa boma namna hii. Tujui kesho ataenda wapi, maana si mtu ati ana sherehe atalala ndani.
Wenda zao walikuwa na umri wa miaka 65 huku mke akiwa na umri wa miaka 53. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.
Wale malebirenge sagenda ta.